Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hii ni sehemu ya 5C ya mfululizo wa sehemu ya 5, na kisha tutakwenda sehemu ya 6, ya 7 na kuendelea. Katika sehemu ya 5B tuliona namba zile ambazo zina siri za mafunuo juu ya usomaji sahihi wa kitabu cha Qurani Tukufu, na kama tulivyojifunza pale mwanzo na hata kama tunavyojua katika hadithi mbalimbali kwamba Mtume Muhammad alikuwa amepokea kitabu na kitabu hicho ametupatia kwa jinsi alivyokuwa amepokea. Lakini katika kitabu hicho kuna siri zingine zikiwa ni pamoja na usomaji wake sahihi pamoja na maneno mengine magumu, yani mukatat, ambayo hayakuweza kufunuliwa mpaka leo. Lakini maneno yale na kitabu chote ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo ilitegemewa kabisa kwamba kwa vyovyote vile Mwenyezi Mungu asingekaa kimya. Katika enzi hizi sasa tumefanikiwa kuweza kupata siri hizo na tayari tumeviweka katika vitabu viwili, The Mystery of the Holy Quran, Mahdi and Messiah, na kitabu kingine The Treasure of Kaaba, The Certainty Volume 1. Nimeelezea kwamba upangiliaji sahihi katika vitabu na vijizuu na katika aya na mistari umefanikiwa tu baada ya kupatikana kwa namba zile ambazo aliziacha Mirza Ahmad, namba 65, na tukagundua kwamba zile namba 65 tulikuwa tunazigawa katika mafungu 15. Tulikuwa tunapata namba 15 kutoka kwenye zile 65, kwa maana kwamba zile namba 65 zilikuwa ni namba ambazo zimejirudia rudia sana. Lakini kwa uhalisia zile namba 65 ambazo ni hizo hapo, hizo nyekundu za kijani na rangi ya zambarau, zilikuwa zinakuja kuleta namba 15 pasipo kujirudia, na kwamba zile namba 15 zinasimama badala ya atoms ambazo ni boron, cobalt, helium, hydrogen, iron, neon, nickel, nitrogen, phosphorus, selenium, silicon, silver, sodium, sulfur na vanadium. Na tusingeweza kufika kokote kama tusingeweza kupata namba hizo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mirza Ahmad, ambaye ni mwanzilishi na muasisi wa Ahmadiyya Islam. Huyu ni mtume ambaye hakukubalika kwa wengi na hata leo hakubaliki kwa wengi, lakini ndiye haswa ambaye Mwenyezi Mungu alimpa neema ya kupewa zile namba 65, lakini hata yeye hakujua zina maana gani, lakini alifahamu kwamba zina uhusiano na mafunuo sahihi ya usomaji wa Qurani Tukufu, na akalala mauti Mei 26, 1908 akijua kabisa kwamba kuna mtu atakuja kuvumbua jambo hilo na kuliweka bayana. Lakini kama manabii wowote wale, hakuna nabii aliyepewa kila jambo na kufahamu kila kitu. Kila nabii alipewa kipande. Kwa mfano, Mtume Muhammad alipewa kitabu, lakini hakupewa tafsiri ya maneno magumu yaliyoko kwenye kitabu, wala kupewa mpangilio sahihi wa usomaji wa kile kitabu. Lakini Mirza naye alipewa kanuni za usomaji, lakini hakujua zitumike namna gani. Akapewa namba zile 65. Lakini tumeona kwamba kutokana na msisimko aliokuwa nao na hari kubwa, ikafikia mahala akadhani hakika kwamba kwa yeye kupewa zile namba basi tayari yeye ndiye Masihi au Mahadi.
Na akatumia jina hilo Masihi na Mahadi, kwa maana mafunuo yale yalikuwa yana connection pasi shaka ya Mahadi na Masihi, lakini hakujua undani wa jambo hilo. Lakini ni jambo la heri kwamba katika upinzani wowote alibaki kuwa na msimamo, akijua hakika kwamba siri zile zilikuwa zimetoka katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Sasa namba hizo baada ya kuzifanyia kazi, tumekuja kupata element 15 ambazo ndizo zinazotumika katika mpangilio wa kitabu cha Qur'ani na kutuwezesha sasa kuweza kuzisoma kwa uhalisia. Lakini tulivyoenda mbele tukagundua kwamba element zile 15 ndizo vile vile zimeliunda jua letu, na tukaona kwamba ni kwa usahihi sana kuliko ambavyo sayansi imekwisha kufanikiwa kugundua. Kwa kupitia zile elementi 15 za Mizra ambazo ndizo haswa ziko katika kanuni za usomaji wa kitabu cha Qur'ani, tumegundua kwamba katika jua sasa, jua letu ambalo ni mwongozo na limetengenezwa kwa kanuni za mwongozo wa element hizo 15, tofauti na wanasayansi walivyogundua. Tumegundua maajabu kutokana na element zile na ratio yao na ukubwa wa jua kama ulivyo. Tumeweza kugundua kwamba ndani ya jua kuna madini ya silver yenye ukubwa wa umbo la dunia mara 10. Yaani chukua dunia zidisha mara 10 ndio upate kiwango cha silver kilichoko ndani ya jua. Ndani ya jua tumegundua kuna madini ya boron yenye ukubwa wa umbo la dunia mara 20. Chukua dunia mara 20 ndio upate boron iliyoko ndani ya jua. Kuna vanadium yenye ukubwa wa dunia mara 31. Kuna cobalt ukubwa wa dunia mara 41. Kuna nickel ukubwa wa dunia mara 51. Ni jambo la ajabu sana. Dunia 51 za nickel ndizo zilizoko ndani ya jua. Kuna silicon ukubwa wa dunia mara 91. Vile vile tumeweza kuvumbua kwamba kwa ujazo hydrogen ni asilimia 17.1875 kwa ukubwa na sio 92 kama wanavyosema wanasayansi. Hiyo 92 ni tafiti za NASA, yaani hawa ni wanaanga wa Marekani, wanasema kwamba kiwango cha hydrogen ni asilimia 92. Kwa hiyo ndio imechukua sehemu kubwa, lakini sisi sasa tunasema ni asilimia 17.1875. Lakini jambo hili nalitamka leo, baada ya muda utakuja kusikia kwamba NASA wanakanusha habari hiyo walioitoa hapo mwanzo, na watasema wamegundua kwamba hydrogen ina kiwango kidogo sana katika jua. Mwenyezi Mungu ametaka tu tujue kwamba yeye ndo kaumba vitu vyote, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo kwamba tulikuwa tukisikia Mungu na tukisoma Mungu kaumba mbingu na nchi, kaumba jua, mwezi, nyota, tulikuwa hatuna uthibitisho wa jambo hilo, tukabaki na nadharia za kuamini. Lakini namba zile alizoachiwa Mizra zimetuelekeza sasa kuweza kujua mpangilio sahihi wa usomaji wa Qurani. Zimetueleza sasa kuweza kujua kwamba ndani ya jua kuna kitu gani, kuna nini kilichoko ndani ya jua. Kwa hiyo napotoa vitu hivi vilivyoko ndani ya jua na kiwango kilichopo katika eneo la ndani, eneo la kati na eneo la nje la jua, natoa kwa kutumia kanuni zile za Mizra, namba zile 15. Ni namba zile 15 za Mizra ndiyo zimewezesha tuweze kujua kwamba silver iko kwa kiwango gani na selenium iko kwa kiwango gani katika sehemu ya ndani na sehemu ya kati na kwa sehemu ya nje. Kwa mfano, tukiangalia hapo kwa uwiano wa asilimia, silver katika jua ni asilimia 3.4846 katika eneo la ndani la jua. Katika eneo la kati silver haipo, na eneo la nje silver haipo. Selenium eneo la ndani ni asilimia 0, eneo la kati la jua ni asilimia 15.384 na asilimia ya nje haipo. Tumewezaje kupata hizi hesabu? Huu ndio uhakika kuliko kile ambacho sayansi imetoa, kwa sababu tumeweza kutumia uwiano katika zile namba 15 alizotuachia Mirza. Tumeona zimejitokeza kila elementi katika zile 65, kila elementi imejitokeza mara ngapi, na kama imejitokeza mara ngapi, jua lina ukubwa gani? Tumeweza kupiga hesabu zetu kuanzia hapo. Hapo sasa panahitaji sayansi, panahitaji na hesabu, lakini huo ndio uhalisia, na wanasayansi watakapokuja kuvumbua haya tunayoyasema leo, ndipo itakapoeleweka hakika kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba jua, na hivyo basi aliumba na nyota, na ndio maana akakipangilia kitabu cha Qur'ani katika namna ile ile ambaye alipangilia kwenye jua, ili kwamba tuweze kuelewa kwamba yeye Mungu ndiye muumbaji. Hebu wakati naendelea na kuomba usubscribe. Subscribe, hata kama wewe unapinga kauli hizi na maneno haya, basi subscribe ili baadaye uweze kupata jambo hili na kusikia, upate kupinga kwa nguvu zote. Kama wewe ni mtu mwenye kutukana, subscribe ili upate nguvu za kutukana zaidi. Kama ni mtu mwenye shauku ya kujifunza, subscribe ili uweze kujifunza. Nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu sio mkimya. Katika mwaka huu manabii wengi walitabiri kwamba kuna mambo yaliyofichika yatakuja kuwa wazi katika uumbaji na katika siri za Mungu. Na kuna manabii walisema, nashukuru kwamba mambo mengine yalifanywa na watu ambao waliaga dunia, yani kama kina Mirza na kama kina Mtume Muhammad, lakini atakuja kuwa wazi. Lakini kuna wenzangu na mimi wafia dini katika Ukristo wapo wengi wafia dini, na katika Uislamu wapo wengi wafia dini. Wao wanatukana tu. Ukimwambia Kristo ndiye aliyetengeneza kitabu cha Qurani, wao wanatukana tu, hawajipi hata muda wa kufikiri. Lakini mi niseme tu, anayetukana anitukani mimi. Anayetukana anatukana kwa nafasi yake na kwa hasara iliyo ya kwake. Naendelea katika sehemu hii, inasema sayansi inataja jua kuwa na kiini au koa ndogo sana, lakini kanuni za Gulam zinasema kiini ni kikubwa sana kuliko sehemu yoyote ya jua. Ndugu Muumini, mbinu yangu ya utafiti ni zile nambari 65 za Kurani alizotuachia Mirza Ahmad. Hivyo niweke wazi, ni hekima sana sana kufuatilia video hii kwa sababu ni upendeleo ambao Mungu ameweza kuweka kwamba tuweze kugundua mambo haya na kuyaleta kwenu. Dharau yaweze ikawepo kwamba kwa nini yagunduliwe na mtu ambaye sio Muislamu. Dharau inaweza ikawepo kwa nini yagunduliwe na mtu ambaye sio Mwarabu, kwa sababu ulimwengu unasubiria mtu mmoja ambaye anaitwa Muhammad ambaye anatokea Uarabuni. Kwa hiyo ndio anayeangaliwa kwamba atakuja na kuweza kuleta mafunuo haya. Kwa hiyo shida iko hapo, shida iko hapo. Imesaulika kwamba siri zile na hazina ile ya Kaaba, Mtume alisema ni Mwafrika atagundua, haijalishi anatoka wapi. Na kuomba subscribe. Hebu subscribe alafu share. Subscribe alafu share, kwa sababu nakuja na mambo mengi yaliyofichika kwenye Biblia na yaliyofichika kwenye Qur'an tukufu. Na kuomba subscribe. Subscribe kwanza kabla ya kuendelea, subscribe.
alafu share. Umbile nililotoa hapo naloonyesha hapa, hii ni jinsi ambavyo wanasayansi wanajaribu kutoa mchoro wa jua. Ukiangalia kwa ndani utagundua kwamba kiini cha jua wanavyoonyesha ni kidogo sana. Hii ndivyo NASA ilivyotoa mchoro wake, na huu ndio mchoro ambao tumegundua kutokana na zile element 15 za Mizra. Ukiangalia utakuta kiini ni kikubwa sana, na tumechora kiini, tumeonyesha sehemu ya kati, tumeonyesha na sehemu ya nje ya umbile la jua kwa kutumia zile kanuni elementi 65. Nakumbusha katika video hii, unachopaswa kufanya katika video hii ni kusubscribe na kushare. Jaribu kusubscribe na kushare, na tafuta kitabu ambacho kimeandikwa The Mystery of the Holy Quran, Mahdi and Messiah, na kitabu kingine The Treasure of Kaaba, The Certainty Volume 1. Vitabu hivi viko Amazon, bado viko katika lugha ya Kiingereza, lakini tunaandaa kitabu katika lugha ya Kiswahili. Tutaandaa katika kitabu cha lugha ya Kiswahili na katika lugha zinginezo. Naomba tupate muda wa kutafakari maneno haya Mwenyezi Mungu, kwa sababu siri hizi zimewekwa kwa ajili yetu. Siri hizi zimewekwa kwa ajili, si muda mrefu wote twajitenga makundi makubwa mawili, kundi la matengenezo chini ya Mahdi na kundi la udanganyifu chini ya mpinga Kristo. Na hakuna tena habari za Uislamu wala Ukristo wala Ubudha wala, tunagawanyika katika hivyo. Basi na kuomba subscribe, lakini nawashukuru kwa wale wachache ambao wamewiwa kutupigia, wamewiwa hata na kutuma sadaka zao. Jambo hili limepata upinzani mkubwa, lakini ndivyo hadithi zinavyoeleza kwamba upinzani lazima utaibuka. Kwa hiyo si shaka, lakini wewe uliamini, hebu tunakuomba utushike mkono kwa kutumia sadaka yako, utupe mchango wako mawazo, tushirikiane tuwe kundi kubwa, ili kwamba tumpokee Mungu katika muda mfupi sana uliobaki. Matukio ya dunia yanaonyesha kwamba dunia yetu imekwisha. Matukio ya vita vilivyotabiriwa yamekwisha kutokea, hakuna tunachosubiri. Kama uamini ni juu yako, kama unaamini na penyewe bado ni juu yako, kwa sababu anaenda ni wewe, auendi na mtu. Shukrani, asanteni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Amen.